Dunia yetu ina vitu vingi sana vya kustaajabisha na huenda vingine mpaka leo hii bado havijagunduliwa. Sasa leo nakuletea kitu kingine ambacho kitakuacha kinywa wazi, kitakushangaza. Na hichi ni kitu ambacho kidogo naona watu wengi bado hawajakifahamu. Je, unajua kwamba matapishi ya nyangumi ni dili, ni pesa, ni dhahabu, na watu wengi wamekuwa wakipiga mchongo huu kimya kimya na hawaweki wazi. Sasa nikujuze kwamba matapishi ya nyangumi ni dili, na ni kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kutengeneza perfume hizi ambazo sisi tunazitumia. Matapishi haya ya nyangumi ni matokeo ya chakula anachokula nyangumi. Nyangumi hupendelea kula samaki pamoja na viumbe vingine vinavyopatikana baharini. Na moja ya kiumbe ambacho nyangumi anakipendelea ni wale pweza wanaoitwa squid. Nyangumi hula samaki pamoja na hawa pweza pamoja na viumbe vingine ambavyo baadaye vikishaingia tumboni, mabaki yale ya mifupa pamoja na baadhi ya nyamanyama huweza kushindwa kuendelea mbele, yani huwa vinabaki tumboni pale, vinachanganyikana na nyongo ya nyangumi huyu. Nyangumi baadaye utapika baadhi ya mabaki ya vyakula vile alivyokula, na vingine huwa vinafanikiwa kuendelea na baadaye huweza kuvitoa kama haja kubwa. Sasa haya matapishi ambayo ni mabaki ya hawa samaki pamoja na hawa pweza na viumbe vingine alivyokula huwa vikitoka nje kutokana na ile nyongo, basi huweza kuganda na kuwa ngumu zaidi kama jiwe, na vingine ambavyo huwa vinabahatika kupita huwa vinatolewa kama haja kubwa kutokana na ule mchanganyiko wa nyongo, na vyenyewe huwa vinakuwa vigumu, vinaungana na kuwa vigumu kama jiwe. Sasa mara nyingi akitapika ama akitoa haja kubwa ya haya mabaki huweza kuelea baharini, na mengine huwa inaenda mpaka chini ya bahari, na kutokana na mawimbi na ule msukumo wa maji ya baharini, basi haya mawe ambayo ni matapishi ya nyangumi huweza kusukumwa mpaka kwenye ufukwe wa bahari. Na baadhi ya wavuvi wamekuwa wakiokota sana haya mawe ambayo ni mchanganyiko wa matapishi ya nyangumi na baadhi ya michanga na vitu vya baharini, na baadaye kwenda kuuza kwenye viwanda vya perfume. Watu wa perfume kwenye viwanda vyao huweza kuchukua mawe haya na kuweza kuchanganya na kemikali zingine ili kutengeneza harufu nzuri ya perfume. Inasemekana kwamba nyangumi anapokuwa anatapika ama anapokuwa anatoa haja ya haya mabaki huwa yanakuwa na harufu kali sana, na baadaye kadri muda unavyozidi kwenda, kutokana na mazingira ya bahari, matapishi pamoja na hii haja ya huyu nyangumi huweza kubadilika na kuwa mawe, na baadaye kuwa na harufu fulani hivi nzuri ambayo baadaye huchanganywa na watu wa perfume na kuweza kutengeneza harufu nzuri zaidi. Haya mawe ya matapishi ya nyangumi huwa yanasemekana kwamba ina uwezo mkubwa wa kuweza kuganda kwenye ngozi kwa muda mrefu. Ndio maana watu wa viwanda vya perfume huweza kupendelea haya matapishi ya nyangumi kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuweza kukaa kwenye ngozi ama kwenye kitu kwa muda mrefu bila kuisha harufu. Ndio maana huwa wanapendelea. Sasa hii imekuwa ni dili sana kwa wavuvi wengi ambao wanapatikana huko Asia na baadhi ya nchi za Amerika na Ulaya, ambapo wengi wanajua dili hili na wameweza kuchukua matapishi haya ili kuyageuza kuwa pesa baada ya kwenda kuyauza kwenye viwanda vingi vya perfume. Na watu wa perfume wamekuwa wakitafuta sana aina hii ya matapishi ya hawa nyangumi na baadaye kwenda kutengeneza perfume hizi ambazo sisi mwisho wa siku tunaenda kununua. Je, wewe uko tayari kwenda kununua? Kumekuwa kuna kisa cha hawa watu mbalimbali ikiwemo huyu mtu kutoka Thailand, baba mmoja ambaye aliweza kuokoa familia yake kutoka kwenye umaskini na baadaye kuwa matajiri baada ya kupata moja ya tapishi la nyangumi na kwenda kuliuza kwenye kiwanda cha perfume, na baadaye alipewa fedha nyingi sana zaidi ya milioni 100 ambapo aliweza kuzitumia kuweza kuboresha maisha ya familia yake. Sasa wewe pia, hili ni dili mojawapo ambalo nimelileta kwenye meza yako. Kwa hiyo wewe shughulikia mpango huu, nenda pale kwenye fukwe za bahari kuweza kutafuta mchongo huu wa tapishi la nyangumi ambalo baadaye ukaenda kuliuza kwenye viwanda vya perfume, basi unaweza kupata fedha nyingi sana. Ni dili moja ambalo linalipa. Ukipita maeneo ya mitandaoni, ukigugo, utaweza kujua kwamba kweli inalipa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiokota mawe haya na kwenda kuyauza kwa fedha nyingi.
na kuweza kupata. Wanasema kwamba ni dhahabu inayoelea, kwamba mawe haya ya matapishi ya nyangumi ni dhahabu ambayo inapatikana baharini. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa channel hii ili kuweza kupata vitu vingine vizuri zaidi.